Farmers in Migori County have raised concerns over what they allege as chaotic and unfair practices in the distribution of subsidized fertilizer at the National Cereals and Produce Board depot in Migori town. Hundreds of smallholder farmers say they are being sidelined and exploited by brokers and middlemen. According to affected farmers, many travel long distances, some arriving as early as 8 a.m. to leave empty-handed after waiting for hours. They allege that fertilizer meant for distribution to farmers is being diverted, with some sold at inflated prices ranging between 3,000 and 5,000 shillings per bag, while others are reportedly smuggled across the border to Tanzania.
Kufika hapa mbolea hakuna, na gari lilishukisha mbolea saa 4. Wenye magari ndio wanapewa, na sisi wenye mbolea chache hatupewi.
Huduma ni mbaya, wakulima tunakuja tunabunga hapa hata siku tatu nne hujapata mbolea. Mtu anakuja anapewa hata mbolea 1000. Wewe mkulima wa mbolea tatu nne unakosa.
Kweli tunapofika hapa wakulima wale wadogo wadogo huwa tunateseka. Wakulima wanakuja hapa, wengine mabroka ndio wanachukua mbolea nyingi, alafu sisi wakulima hatupati mbolea muda ambayo inatakikana. Hii mbolea inaenda kuuzwa, si kwamba eti inaenda kulima, inaenda kuuzwa, ingine inaenda Tanzania. Unaona, ingine inaenda Tanzania.
In Mombasa,